Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Tunaingia tunasoma kidogo katika Riyadhi Salihin, katika dua mbalimbali. Leo tutaangalia katika dua hii aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kuisoma. Wa Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, hadithi imepokewa kutoka kwa Zaid bin Arqam radhi za Allah ziwe juu yake kwamba amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alikuwa mjumbe wa Allah sala na salamu za Allah ziwe juu yake alikuwa akisema katika dua zake, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wal jubni wal haram wa adhabil qabr. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la yashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba anasema, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajiz wal kasal. E Allah we, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na kushindwa na uvivu. Najilinda kwako kutokana na kushindwa kufanya mambo na uvivu. Uvivu katika jambo, muombe Allah kuondoshee uvivu. Inawezekana unakufa njaa kwa sababu ya uvivu. Inawezekana unashindwa kuelea vizuri watoto wako kwa sababu ya uvivu. Inawezekana unamtelekeza mume au mke kwa sababu ya uvivu. Inawezekana hushughulikii wazee wako kwa sababu ya uvivu. Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kusema kajitahidi, lakini ndio basi tu Allah mwenyewe hajampa. Lakini kuna mwingine unamuona basi hafanyi tu, yupo tu, lakini unaona kabisa mbona akinyanyuka anaweza kafanya yule, afu hafanyi, kakaa tu, hashughuliki, haumwi, mzima wa afya, lakini hafanyi tu. Kwa nini? Uvivu. Basi mpaka anaharibikiwa, kakaa tu. Yaani mfano wake ni kama mtu amekaa kiu inamtesa, ana uwezo wa kusimama, ana uwezo wa kutembea, lakini maji yako mbele yake pale hanyanyuki, anahangaika na kiu, hanyanyuki. Lakini kinachomfanya uvivu tu, mpaka apite mtu amwambie hebu nipe yale maji nini, lakini yeye mwenyewe angeweza akachukua, nyanyuka na akayachukua. Uvivu. Yaani ni mtu ameleleka hivyo, nafsi yake imeleleka hivyo, siwezi inatawala maisha yake, kila kitu mimi siwezi. Bwana we, kwani ukiwezi kulimalima hapa ukaotesha mboga mboga? Ah, mi siwezi. Siwezi. Kwa nini huwezi? Ah, siwezi tu. Yaani hana sababu ya kimsingi, anaweza kusema tu mimi siwezi. Ana eneo, ana uwezo wa kuchukua mboga mboga akalimalima pale akaziotesha, akapata kuweza kuwa na chuma anatumia na familia yake badala ya kwenda kununua sokoni. Lakini ukimwambia kwa nini sasa ufanye? Ah, mimi siwezi bwana, mambo hayo mimi siwezi. Uvivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akimwambia Mola wake, Allahumma inni a'udhu bika minal ajizi wal kasal, e Mola wangu ninakuomba ninajilinda kwako kutokana na kushindwa. Mosi. La pili, kutokana na uvivu, niondoshee uvivu. Wako watu wanaweka wafanyakazi katika majumba kwa sababu pengine ya uvivu tu, hana kazi nyingi, hana kazi zinazomshinda, uvivu tu. Atakaje mtu afanye yeye akae tu. Sasa wanawake wenyewe kuja unapata changamoto sasa. Kisha kuja aliyekuja anafanya vizuri na mume kumbe alikuwa anataka mtu anayeweza kufanya kama vile. Akuta mara kapika, mara kafagia, mara jamani, kumbe kuna wanawake wanaweza kufanya kama hivi. Mke wangu hawezi kila kitu, lakini huyu si halali kwangu mimi. Nasikia fanya kazi wewe uzembe wako, uvivu umekuponza, kwa sababu anavyovifanya anavifanya kwa mikono ambayo na wewe unayo, anafanya kwa akili ambazo na wewe unazo, wewe hukufanya. Bana, mimi niwekee mfanyakazi. Umewekewa mfanyakazi, mfanyakazi ana jinsia yako kama wewe, na wewe kama sababu za kuolewa ni hizo hizo, kwamba yeye ni mwanamke na ni mwanamke, yeye ni halali kuolewa na huyu kama wewe ulivyokuwa halali. Sasa huyu ni bora zaidi kuliko wewe, kwa sababu anaweza kufanya kila kitu, wewe huwezi. Umekuwa kama mlemavu, ukikaa mahali ndio umekaa, huwezi kujisogeza. Nguo uliyoivaa huwezi kuishughulikia mpaka kafanye mfanyakazi. Wengine mpaka nguo za umeo zao za ndani kwa zinaweza zikashuhudumiwe na mfanyakazi. Hatari, uvivu. Na wanaume wengine hivyo hivyo. Basi mwanamke ndio anapambana, yeye kakatu, watoto walishwe na mke, nyumba inahudumiwa na mke, yeye yupo tu anachekacheka tu, mke wangu bwana, mke wangu bwana. Kwa hiyo hata zile haki zake sasa hawezi kuzipata kwa sababu mke ndio mwenye madaraka na Mtume kashasema kishakuwa mahali mke ndio anaitawala, hakuna kitu hapo, hakuna kitu hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah yeye binafsi amkinge kutokana na kushindwa pamoja na uvivu. Walbukhl walharam. Lakini jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akingwe nalo ni albukhl, ubakhili. Ubakhili, mtu anakuwa bakhili mpaka wa tumbo lake mwenyewe, tumbo lake bakhili. Yani ana pesa mkononi anakufa njaa, pesa akaika mfukoni, mwingine kazipanga kwenye sanduku, anahesabu tu, leo zimefika hizi, leo zimefika hizi. Za nini unatafuta? Za nini? Huli, huvai, husaidii mtu. Wako watu wako hivyo, yeye anakusanya tu, anazihesabu, yahsabu ma lahu wa addada, anahesabu tu, hatumii wala hasaidii mtu. Yeye kila siku ukimuuliza hana, na kwa hiyo ukimuona yeye mwenyewe hatumii, lakini ikitokea dharura ukagundua ile chimbo lake, utastaajabu, hizi pesa za huyu bwana. Akija anakwambia na njaa, njaa. Sasa kwani njaa nini? Si ukale? Hela sina mimi. Hela anakusanya, anaficha, anajifanyia ubakhili mwenyewe nafsi yake mpaka anapata maradhi. Bwana mmoja kaanguka, anafikishwa hospitalini, anaangaliwa, anaonekana utumbo umefungana kwa sababu ya njaa.
Anatazama mfukoni, anakutwa na pesa. Kipindi cha zamani kidogo, wakati ule ukiwa na pesa anaonekana na 80,000 mfukoni. 80 ya wakati ule, unajua historia, unajua kwa nini watoto wa mjini hapa ile 1000 wanaita buku? Asili yake nini? Asili yake ni kwamba ili upate 1000 ilikuwa uziweke shilingi 100 100 za noti 10. Shilingi 100 100 za noti 10 ndio unapata elfu hii. Hakukuwa na noti ya 1000 wala noti ya 500. Kulikuwa na noti ya shilingi 10, shilingi 20, baadaye noti ya shilingi 50, ikaja na noti ya shilingi 100. Kwa hiyo ili mtu apate shilingi 1000 ni shilingi 100 100 noti 100 100 100 100 10. Akizipanga zinaonekana kama buku, kama kitabu hivi. Kwa hiyo ikawa inasifiwa, mtu asema na buku bwana. Mtu huyo mwenye hiyo buku, hiyo 1000 ana pesa nyingi. Kuipata si mchezo 1000. Mimi nakumbuka alikuwa ukichukua unashukia senti 10, senti 20, unaenda skuli kabisa unakula pipi zile nini. Unakula senti 10, senti 20. Wengine wanasikia jina tu lakini senti hajawahi kuiona. Lakini tulikuwa tunakwenda, kumbuka mimi niliwahi kuwa senti 10 ile nilienda dukani kapewa pipi nyingi. Senti 10, senti sio shilingi 10. Mara wengine hata shilingi 10 pia hawaijui leo. Senti 10, yani zile senti 10 10 zikiwa 10 ndio unapata shilingi 1. Sawa? Senti za Tanzania senti 5 ndio ile ilikuwa inaita fish na picha ya samaki. Zilikuwa pesa pesa kweli, mashallah. Naweza ikadondoka ikafukiwa hapo hata mwaka mzima. Ukija ukifukua unafutafuta unatumia. Ya leo ikae wiki tu pale, ukifukua pale haifai tena. Sijui kimefanyika nini, wanajua wenyewe. Lakini kipindi hicho ndio mtu anakutwa ana 80,000. 80,000, 1000 mtu anaweza, manake unaacha bajeti nyumbani unaacha bajeti ya shilingi 200 300, watu wanakula chakula asubuhi, mchana, usiku, 100 100 100 3. Watu wanakula chakula asubuhi, mchana, usiku. Sasa tathmini wewe kama 300 ilitosha mtu kula asubuhi, mchana, usiku. Leo shilingi ngapi inatosha mtu mwenye familia ndogo tu, yeye na mkewe pengine na mtoto mmoja, wale asubuhi, mchana, usiku, inaweza ikawa shilingi ngapi? Piga hesabu, alafu piga hesabu kwamba mtu alikuwa na 80,000 mfukoni kwa wakati huo, alafu anaanguka kwa njaa, anakwenda hospitalini, anaonekana utumbo umefungika kwa sababu ya njaa, ubakhili. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba akingwe kutokana na ubakhili wa Allahumma inni a'udhu bik min al-ajz wal-kasal wal-bukhl wal-haram, na utu uzima, wal-haram, na utu uzima uliopindukia. Yani utu uzima ikawa tena kila kitu huwezi, ushakuwa tena kila kitu unafanyiwa. Ukitaka kutoka nje ubebwe upelekwe nje, ukitaka kula mpaka ulishwe, ukitaka kuvaa mpaka uveshwe. Tunasema niepushe Allah, niepushe na utu uzima huo. Na sisi pia tunasema Allah tuepushe na utu uzima huo. Kama hali hujiwezi kila kitu, ni wakusaidiwa kila kitu. Mwombe Allah tena, akikuona kwamba una kheri zaidi kwenda kwake, basi bora tu uachie dunia yao, wengine nao waendelee. Basi Walharam, na utu uzima uliopitiliza. Wa adhabi alqabr, na nakuomba Allah uniepushe na adhabu ya kaburi. Allahumma, e Mola wangu, e Allah, ati nafsi taqwaha, ipe nafsi yangu uchaji wake. Nafsi inalegea. Ati nafsi taqwaha, ipe nafsi yangu uchaji wake, iwe inakuogopa Allah. Ijalie, ipe. Haki yenyewe haijiwezi nafsi. Kwa nini? Wazakiha, na uitakase. Anta khairu man zakkaha, wewe ndiye mbora wa kuitakasa. Wewe ndiye mbora wa kuitakasa. Wazakiha, na uitakase. Anta khairu man zakkaha, wewe ndiye mbora wa kuitakasa. Anta waliyuha wa maulaha, wewe ndiyo msimamizi wake na wewe ndiye mola wake. Wewe ndiye msimamizi wake na wewe ndiye mola wake nafsi yangu. Anta waliyuha wa maulaha. Allahumma, e Mola, inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na elimu isiyokuwa na manufaa. Sio kila elimu inafaa. Ni kingi na elimu za ovyo ovyo zisizokuwa na manufaa. Sasa kama elimu ya mwanamuziki inamsaidia nini zaidi ya kumwangamiza? Si mwanamitindo wenyewe anajiita wasanii, inamsaidia nini zaidi ya kumwangamiza? Anapendeza duniani, ilman la yanfa, elimu isiyokuwa na manufaa katika akhira yake. Nikinge kutokana na elimu isiyokuwa na manufaa. Mtu ana kipaji cha kufanya mambo ya ovyo, ana kipaji cha kufanya mambo ya ovyo. Mtume alikuwa anaomba akingwe na elimu ya kufanya mambo ya ovyo, kipaji cha ovyo ovyo. Wa min qalbin la yakhsha, uniepushe na moyo usioogopa, usiokuwa na woga kwa Allah. Niepushe kutokana na moyo usiokuwa na unyenyekevu kwa Allah, hauna khushui kwa Allah, moyo umekaa upo upo tu duniani, akhera kote sawa tu, upo upo tu. La yakhsha, hauna unyenyekevu, hauna hofu. Allah niepushe na moyo, kwa maana haya mambo yalivyo ni kwamba moyo wewe huamui, Allah ndio anayeweza kukutengeneza wewe, lakini akuone wewe mwenyewe una bidii. Kuona una bidii, Allah anakutengeneza, basi utakuwa bora sana. Wa min nafsin la yashba, na uniepushe na nafsi isiyotosheka. Nafsi isiyotosheka kinge, niepushe. Wa min da'watin la yustajabu lahu, na uniepushe na dua isiyojibiwa. Unikinge nisiwe katika wale wenye dua zisizojibiwa. Hata uombe vipi, dua yako haijibiwi. Nini? Maisha yako yalivyo, ulivyoyajenga, muundo wa maisha yako umesababisha Allah hana haja na dua yako, hana haja na dua yako. Si kama ile aliyomsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile alikuja nywele timtimu, anaomba dua hati kadha wa kadha, Allah nakuomba unipe kadha wa kadha. Hiza wa mat'amuhu haramu Wal malbasu haram, wa khudha bi haram au min haram, mavazi yake haramu, chakula chake haramu, amelelewa kwa haramu. Fakaifa yustajabu lahu, basi vipi mtu huyu atajibiwa dua yake? Tumepata jibu kwamba kuna dua zisizojibiwa. Chakula chako haramu, mavazi yako haramu, umelelewa kwa haramu haramu, watoto wanalishwa pesa zinazotokana na usanii, ukakate viuno ko upate pesa, alafu watoto wako ndo wanakula. Ukahongwe kwa haramu huko, alafu kuja nyumbani watoto wanakula. Watoto wanaleleka kwa haramu haramu, mavazi yao na vyakula vyao haramu. Akija akinyanyua mikono akiomba, la yustajab, dua haijibiwi. Niulize, kwa nini dua zetu hazijibiwi? Umeyachunguza maisha yako we? Unaishije mpaka useme uongo ndio mkono uende kinywani? Mpaka udhulumu ndio mkono uende kinywani? Wengine mpaka wauze miili yao ndio mikono iende kinywani. Wengine nenda wakasimame kwenye majukwaa kule wakaburudishe watu kwa kukaa uchi na kukatakata viuno vyao ndio mikono iende kinywani. Wanatoka hapo, kile walichopata walishe familia, hiyo familia inakula haramu. Vipi dua inakubaliwa? Fa kaifa yustajabu la, vipi mtu huyu dua yake itakubaliwa? Sasa inawezekana mtu anasema mimi shangaika, shaomba sana, lakini mambo hayawi. Sasa jiulize, usiseme tu hayawi, na wewe jiulize, je, umetengeneza mazingira ili mambo yawe? Huyo unayemuomba umetengeneza mazingira ya yeye kukukubalia? Mazingira yako hivyo? Au unataka ujibiwe tu, lakini mazingira yako hayaruhusu kujibiwa? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, shati falyastajibu li waliyu'minu bi. Watakapokuuliza waja wangu, ambie niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya muombaji kipindi tu anaponiomba mimi namjibu, lakini sharti falyastajibu li, aniitikie mimi, waliyu'minu bi, na aniamini. Aniitikie nikimwambia yangu akubali, lakini sio akubali tu, lakini pia aniamini mimi ni Mola wake, na mimi ndio mfanyaji wa mambo yake, na mimi ndio nimeyakadiria maisha yake. Aniamini, asiwe na kimbilio jingine katika mambo yake na shida zake ila kwangu Allah. Aamini hivyo, ajue iko siku kuna mkutano baina yangu mimi na yeye na kutakuwa na malipo. Aamini. Falyastajibu li waliyu'minu bi. Sasa we maisha yako, wanadamu hawaachi kukosea, watakosea sana, ndio walivyoumbwa. Lakini sasa usiyafanye ndio maisha yako yamefika mahala mpaka umejipasisha kwamba wewe ni fulani, unatajika hivyo katika uovu. Mtu anatajika katika uovu, kajipasisha na anajifahari na uovu, anaringa na huo uovu wake, jina lake linanyanyuka linakuwa juu kwa sababu ya uovu anaoishi nao. Anataka dua ikubaliwe. Utapururiwa duniani, utapata kila unachotaka katika ulimwengu huu, lakini akhera una sifuri. Na katika neema za dunia ambazo zinakuwa hizi Allah kaziona ni neema zinawastahiki wenye imani, hakupi. Unabakia we ni mtu tu. Kwani una hataki kujazia dunia yote, lakini akufanya wewe ukitaka kula tu ndo unakula, ukitaka pakulala unalala, kinachobaki unaenda kukusanya tu.
Hakina kazi nyingine. Basi inabakia sifa tu kwamba unazo zako pesa, una ni majumba 100, magari 1000, lakini unalala nyumba moja, tena katika chumba kimoja, tena katika kijipembezo kimoja, kwenye kitanda kimoja ambacho nacho pia hicho kitanda pia hukitoshi, unalala kijisehemu tu, shuka kubwa, lakini unajifunika kipande tu cha hiyo shuka. Anajitanda hilo, lakini analala kijipande tu, shuka lake, lakini anafunika kipande tu cha ile shuka. Ana vyakula chungu mzima, lakini anakula kiasi hata kijazi kiganja, kashashiba. Imebakia ni fahari, lakini havina maana kwake, havimsaidii, havitolei sadaka, havisaidii watu, vimekuwa ni vyake tu kwa ajili ya dunia yake, apururiwe tu. Alafu akhera akakutane na chumo lake, ana sifuri katika kheri, kasifiwa sana duniani, basi hivyo tu. Hata ana magari 100, lakini anapanda moja, tena anakaa kwenye kiti kimoja. Gari kubwa huko kwingine kote hakuna kitu, yeye anakaa kiti kimoja tu. Atakwenda safari, ataishia pale pale anapokwenda, kama ni hatua 10, kilomita 1, akifika pale anashuka gari, anaiacha huko, aenda kulala ndani. Gari haina kazi tena. Unasifiwa ya nini? Kwa nini umkufuru Mola wake kwa kitu ambacho thamani yake, yani ukipiga mahesabu ni maua tu, zinatul hayatu dunia, lakini maskini ya Mungu hakina ziada ya hapo. Huongezeki mwili kwa sababu una mali nyingi, ukawa na mili mingi. Huongezeki kiwango cha matumizi, labda unakula sana, kilaji ni ule ule. Huongezeki, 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 isipokuwa kile anachotumia yule aliyedhalili ndio unachotumia wewe. Ziada ni kwamba wewe unakula labda kitamu zaidi, kimeshuka kidogo, lakini tumbo ni lile lile, choo ndio kile kile, kila kitu ni kile kile. Basi ziada hii inakufaidisha nini? Basi ikusaidie kwa akhera. Akhera huna wewe, unasifiwa kwa dunia tu. Allah tu jalie mwisho mwema.